Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uko tayari? Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kukusogezea exclusive interview na yule jamaa ambaye ni muuza madafu lakini pia anafananishwa na yule komando ambaye tumepata nafasi ya kumuona kwenye siku ya Muungano akiwa anashuka na ndege bwana, na helikopta kama sikosei, akiwa anatoka juu anashuka chini. Watu wamezungumza sana, comments zimekuwa ni nyingi sana kwenye hili swala. Ni yeye ama sio yeye? Si tukaona isiwe kesi. Hebu tumsogezee hapa. Pengine ni yeye, ila ni vile kuna zile protocol fulani hivi zinatokea hapa kati tunakuwa tunashindwa kuelewa ukweli uliokuwepo ndani. Niko na muuza madafu, tutazungumza naye tufahamu yule ambaye tunamuona kule ni yeye ama sio yeye. Mambo vipi?
Poa, shwari, mzima kwema.
Shwari mzima? Za kitambo tu, mara mwisho kukutana ilikuwa Masaki.
Nakumbuka. Yeah.
Na kipindi kile ndo ulikuwa umenunua ile pikipiki ambayo nimeiona umeanzia kuuzia madafu sasa. Kwa nini umeamua kuuza madafu kwenye pikipiki? Ni upgrading, kukua ama ni nini?
Yani hiyo nilipata kwa sababu baada ya kuomba, yani baada ya kuomba tufanye tuongezewe na nini, tuongezewe kidogo kamtaji ili kaweze kukua. Ndo nikaona kwamba itapendeza zaidi nikiongezea na hela nilokuwa nayo nikanunua pikipiki kidogo, nikawa nafanyaje, nazungushia madafu kwenye pikipiki kwa sababu inakuwa inanirahisishia mimi, nakuwa sichoki kama zamani. Kitu kama hiko.
Kwa hiyo sasa hivi pikipiki inatumia mafuta na unauza. Faida inapatikana vipi ikiwa pikipiki inatumia mafuta?
Faida inapatikana kwa sababu mimi kwa sasa hivi dafu moja nauza kwa shilingi 2000. Ya kutokana na ninavyonunua na natumia mafuta. Kwa hiyo faida inapatikana, Mungu ni mwema. Chochote kidogo ninachokipata basi namshukuru Mungu.
Sawa. Kama tunakumbuka vizuri, juzi kulikuwa kuna ile siku ya Muungano na vitu vingi vilitokea pale. Kuna moja kati ya mtu ambaye alishuka pale na helikopta kwenye listi ya makomando. Wengi wakawa wanamfananisha na wewe. Tuanzie hapa kwanza. Yule ni wewe, sio wewe?
Yule sio mimi, nimefananishwa naye tu.
Kwa nini wamekufananisha? Kipi ambacho unahisi kimepelekea wao kukufananisha na yule mtu?
Labda sijajua, yani kutokana na ile tukio lililotokea pale siku ile pale nimeenda Ikulu na yule komando kufanana na mimi, basi wengi hisia zao zimenituma kwamba yule ni mimi, lakini ni vitu vile tofauti. Mimi ni mimi, yule ni yule.
Na pengine wao unahisi kwa nini wao umefananishwa na yule mtu? Yaani unafanana naye labda kwa jinsi ulivyomtazama kwa macho yako?
Kwa jinsi nilivyomtazama tunafanana, lakini sio kila kitu. Yani sijajua, labda tukikutana tu hivi live ndo naweza ila ukiangalia tu vizuri unaona kabisa mimi na yeye ni tofauti.
Pengine kwenye hili la kufananishwa na yule komando, kwako imekuwaje?
Kwanza ni jambo jema, sio jambo baya, sijui unaona. Kufananishwa na mtu kama yule pale, watu wengi sana wamekuwa wakitamani kuniona kwamba kweli ni mimi au mimi ni komando ama si komando, sijui unaona. Yani hiyo imefanya mpaka nyie mnitafute leo. Inawezekana mlikuwa mmeshapotezea, si ndio maana? Kwa hiyo imenifanya mpaka yani nizungumziwe kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sio mbaya kufanana na mtu fulani, lakini hiyo inaweza ikawa ni mbaya na ikawa sio mbaya, ila kila kitu mimi nashukuru Mungu.
Mimi kuna video moja ambayo niliona kwa upande wako. Niliona ukiwa unafanya mazoezi. Watu wakasema ni yeye, si unaona hata mazoezi haya anafanya, anacheza zile wanaita nini? Unachezea cheni na nini? Ni yeye. Watu wakawa wanafananisha ni wewe kabisa. Kwa nini hapa unatukataa unasema sio wewe?
Mimi kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba mimi sio afisa usalama. Siku ile nakumbuka niliwaambia kwamba mimi nacheza boxing, nacheza karate, sijui unaona. Ile tu ni kuwafanya Watanzania waamini kwamba kwa sababu mimi nakaa na majirani, kuna watu naishi nao pale, sijui unaona. Kwa hiyo wananiona na wanajua kabisa mimi nafanya mazoezi ya boxing, karate, sijui unaona. Kwa hiyo nisipoonyesha hata kwenye media watu wataendelea kufikiria mambo mengine, ila inabidi tu kwamba nifanye vile ili mradi waamini kwamba mimi ni mimi na yule ni yule, japokuwa mimi mwenyewe nafanya mazoezi kama hivyo, sijui unaona. Na mwezi wa huu mwezi tarehe 3 kulikuwa na game ya boxing, nilikuwa natakiwa kucheza ili huo mchezo ningewekwa kwenye boxing record.
Ila ukawa umeahirishwa kutokana na nini? Na mvua kunyesha. Kwa hiyo nadhani unaweza tuliambiwa kwamba tutapewa tarehe au muda wa kwenda kufanyaje? Kwenda kucheza hizo mechi. Kwa hiyo nadhani tu Watanzania waendelee kuniombea, sijui unaona, na waniamini kwamba ninaweza, Mungu ni mwema. Sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine, hapana, ila naamini kwamba na uwezo wa kufanya kitu.
Sawa sawa. Pengine labda kwenye familia kuna mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye hizi system za makomando, wanajeshi na nini?
Kwenye familia yetu kabisa hapana, labda watoto, labda either yani ndugu, labda kama watoto wa yani wa baba mkubwa, sijui unaona, baadhi ni maaskari, ila kwenye familia ya mzee wangu hapana, hamna mwanajeshi hata mmoja.
Pengine kwa mtazamo wako wewe na yule komando ambaye tulimuona ile siku ya muungano, mnatofautiana nini na kipi ambacho kinawafanya nyinyi mfanane, tukitoa ile swala la wewe kwenda Ikulu na nini?
Lakini picha si umeziona?
Mimi picha nimeziona. Mimi nikitazama na nikikutazama yeye naona mtu mmoja. Kwa macho yangu sasa.
Yaani kwanza tofauti ya mimi na yule, kwanza yule anaonekana ni brother, ni mkubwa. Sijui unaona, yule ni mkubwa, sio mdogo kama huu umri wangu. Yaani yule ni mkubwa kwangu.
Jamani, kwa hiyo tunakubaliana kwenye hilo. Pengine baada ya wewe kufananishwa na yule brother mtaani, nyumbani, hali imekuwaje sasa na wale ambao ulikuwa unauza nao madafu, akiwemo hata yule brother ambao ulikuwa naye siku ile?
Yule brother nilikuwa naye siku ile, yeye ananijua na wauza madafu sawa. Wengi wananijua. Sijui unaona, wanajua kabisa nilikotokea, wengi wao tumesoma nao. Sijui unaona, tumehaso wote. Kwa hiyo wananijua. Labda kwa Watanzania au watu baki ambao hawanijui ndio ambao bado wana wasiwasi, lakini kwa ambao wananijua wanajua kabisa mimi nimefanana naye tu. Hilo wanalijua.
Okay.
Kwa watu ukiwafuata labda wauza madafu ambao wananijua, watakwambia kabisa wewe amefanana naye sio yeye.
Na umeanza kuuza madafu pale kwa muda gani labda?
Pale nina kama mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Mwaka mmoja. La hila komando limekuja katikati hapa.
Limekuja tu katikati, ila komando ni komando na mimi ni mimi.
Watu wawili tofauti.
Yeah.
Pengine labda ulishawahi kuingia kwenye kutamani kuwa mkomando, labda kutamani kuwa mwanajeshi ama kutamani kuingia kwenye kazi labda za kiserikali zaidi.
Yaani hizo ndo zilikuwa ndoto zangu tangu mtoto, sema tu zikaja kufeli kutokana na maisha yenyewe, maisha nilokulia. Sijui unaona, kwa sababu sisi watoto ambao tumezaliwa kwenye familia za kimaskini wengi tunakufa na ndoto, tunakufa na vipaji, tunashindwa kufika mbele kutokana yani na support yenyewe. Sijui unaona, unakuta mtu kama mimi yani ndo kichwa cha familia. Sijui unaona. Kwa hiyo inabidi nijipambanie mimi, nipambanie na watu labda either wananizunguka. Kwa hiyo unakuta ni watu wengi sana ambao wanakufa na ndoto, wanakufa na vipaji.
Sawa sawa. Pengine ukiona watu wanakufananisha wewe na mtu fulani, unahisi ni nafasi gani ambayo wanakutengenezea kwenye maisha yako kama hivi wewe ulivyofananishwa na ule komando?
Yaani kuna baadhi ya watu sawa ambao wananipongeza, sijui unaona. Kuna baadhi ya watu ambao yani wananiambia kabisa kwamba kuwa makini bwana, hii dunia hii ina mambo mengi. Sijui unaona. Kwa hiyo kila mmoja ana mtazamo wake. Kuna ambao wamependa, kuna ambao yani wanaona kabisa kwamba hiki kitu kinaweza ikawa ni kizuri au isiwe kizuri. Sijui unaona. Kwa hiyo ipo hivyo, kila mmoja ana mtazamo wake.
Mtazamo wako wewe sasa kwenye hili kufananishwa na komando umekaa wapi? Kwamba sio vizuri ama ni vizuri?
Kwa mtazamo wangu mimi naona ni vizuri, kwa sababu duniani ni wawili wawili. Hata wewe nadhani kama kuna mtu ambaye umefanana naye unatamani hata siku moja ungeonana naye. Kwa hiyo mimi yani nimechukulia poa tu.
Sawa. Kufananishwa na mtu ambaye yuko kwenye system ya uongozi serikali kwa ujumla, kuna kwa kidogo kuna mushkeli katikati. Kwa upande wako, baada ya hizi comment za watu kukufananisha wewe na yule komando, kusema kuwa ni wewe na nini, haijaleta shida labda kupigiwa simu na watu wa serikali labda
Hapana, bado sijatafutwa, yani hawajanitafuta hata siku moja.
haujapata wasiwasi labda kwenye hili?
Sijapata wasiwasi kwa sababu mimi naishi maisha yangu na yeye anaishi maisha yake. Sio unaona. Mimi naishi na watu vizuri. Kwa hiyo kama anaishi na watu vizuri, siwezi nikawa na wasiwasi. Mimi yani naishi ninapojisikia.
Sijui unaona, siwezi nikaangalia kwamba yani kwamba mtu mwingine atachukuliaje, sijui unaona. Unajua kila mmoja sawa anafanya vitu kwa faida anazozijua yeye mwenyewe. Ni vigumu sana mtu kujua faida ya kitu ambacho anakifanya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu na nafanya mambo yangu. Kwa hiyo siwezi nikaangalia kwamba mtu mwingine atanichukuliaje mimi au atanifikiriaje. Hivyo.
Pengine wazazi wako baada ya hili la wewe kufananishwa na Komando wamezungumziaje labda?
Kwanza wamefurahi, sawa, wamefurahi kwa sababu sijafananishwa na mtu kama jambazi. Sijui unaona, sijafananishwa na mtu kama mwizi. Nimefananishwa na mtu ambaye yani ni mtu ambaye ni special. Sijui unaona, naweza nikasema. Kwa hiyo wamefurahi sana.
Sawa sawa. Na pengine tumeona kule umeacha namba za simu. Simu imekaje? Watu wanapiga sana namba ngeni namba ngeni.
Tangu jana simu zinapigwa ni mfululizo, na mimi nikipata muda kama hivyo mtu akipokea, kama sipo busy, sipo kwenye busy zangu za hapa na pale, napokea. Kuna baadhi ya watu wananipa hongera, wananisalimia. Mimi mwenyewe ni mtu wa watu, napenda kuishi na watu vizuri. Kwa mimi napenda sana yani. Napenda sana kwa sababu kuna kipindi ambacho yani kipindi bado nipo chini, nilikuwa nakata mwezi mzima sijapigiwa simu hata moja. Kwa sasa hivi zinavyoita yani mimi mwenyewe najisikia faraja. Mimi napenda sana kuishi na watu vizuri.
Pengine kwa wifi yetu imekaaje? Kuona mumewe ama mtu wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano, I mean mwanamke wako wewe, imekaaje ili swala la yeye kukuona wewe unafananishwa na Komando? Yeye upande wake alijisikiaje baada ya kuona wewe umefananishwa na Komando?
Hiyo labda nitazungumzia siku nyingine, ila kwa leo tuishie hapa kwa sababu kuna mambo mengi ambayo natakiwa nikarekebishe.
Kwa nini tushie hapa kuhusu swala la wifi, ama ni kwamba utake kumzungumzia wifi yetu?
Hamna, sio kwamba sitaki kumzungumzia, hapana, ila alijisikia tu vizuri yeye mwenyewe, sio unaona. Kwa sababu ndo narudia pale pale kwamba sikufananishwa labda na mtu mbaya. Nimefananishwa na mtu ambaye ni mtu mwema na vitu kama hivyo. Kwa yeye mwenyewe alijisikia vizuri.
Sasa hivi ulishatamani kukutana na yule Komando?
Hata leo natamani nionane naye, nipeane hata mikono.
Na watu wanatamani wawakutanishe ili waamini kwamba nyinyi ni watu wawili tofauti.
Wengi sana hata ambao wananipigia simu, wananitumia meseji, wengi wao hawaamini kama kweli mimi ni mimi, yeye ni yeye. Wanatamani kwamba tungekutanishwa wote ili tuweze kufanyiana nini? Mahojiano, sijui unaona. Ila waamini tu kama itatokea, Mungu ni mwema. Kama itatokea kukutanishwa mimi na yeye, basi itakuwa ni jambo jema. Ila tu inabidi hata kama sijakutana naye, waishi kwa kuamini kwamba mimi ni mimi, wao ni wao.
Sawa sawa. Sawa. Nataka tu tumalizie kwenye hili kwanza. Hili swala la ukija bila gadi nagawa kwa idadi sawa.
Hiyo ilitokea tu kwenye maongezi kama hivi, sijui unaona. Lakini sikuwa na maana wala sikuwa nalenga kitu chochote, ilitokea tu.
Okay. Ilitokea tu. Lakini mtu akija unagawa kwa idadi sawa.
Bila shida yoyote ile.
Sawa sawa. Ni kipi unatamani Mama Samia akufanyie labda?
Kwanza yani namuomba kama itampendeza, kwa sababu watu wamekuwa yani kila mmoja ana mtazamo wake, sijui unaona.
Okay.
Kwa kama itampendeza, nilikuwa namuomba basi aweze kunisaidia niweze kufikia malengo yangu, kwa sababu mimi napenda sana kuitumikia nchi, sijui unaona. Mimi mwenyewe najisikia faraja ninapofananishwa na mtu yani kama Komando, sijafananishwa labda na mtu mwenye labda mhalifu. Ni jambo jema. Kwa hiyo kama itampendeza, basi mimi sitokuwa na kitu cha kumlipa zaidi ya kumuombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kumbariki.
Neno moja kwa mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan.
Namshukuru sana na aendelee kufanya kazi tu na moyo mmoja, na kazi iendelee.